Hapo mwanzo kidogo tulijifunza jinsi ya kujua nyota zetu kwa kutumia herufi ya kwanza katika majina yetu. Ikafika pia nikakufunza jinsi ya kujua nyota yako kwa kutumia jina lako na la mamako la kwanza. Lakini njia hizi zote mbili zilihitaji umakini wa hali ya juu, na hasa njia ya pili ilihitaji hisabati nyingi ili kupata jibu au kujua nyota yako. Sasa leo nakuletea njia rahisi kabisa ya kujua nyota yako kwa kutumia tarehe yako ya kuzaliwa. Jina langu naitwa Nixon Baraza. Endapo utakuwa na swali, maoni au mapendekezo, usiogope kuniandikia katika comment section. Lakini pia ningependa kukusihi usubscribe katika channel hii, maana ukubwa wa darasa ndio humfanya mwalimu kuongeza bidii ya kufunza. Karibu. Licha ya kwamba wanadamu tumeumbiwa kusahau, lakini kamwe hatuwezi kabisa kusahau tarehe zetu za kuzaliwa. Unajua tarehe ya kuzaliwa ni muhimu sana kwa mwanadamu yoyote. Ndio maana hata mila nyingi za Kiafrika zinapeana majina kwa watoto wao kwa kutumia tarehe zao au siku ya kuzaliwa. Endapo umezaliwa kati ya tarehe 21 mwezi wa 3 na tarehe 22 mwezi wa 4, basi inamaanisha wewe ni mtu mwenye nyota ya punda. Lakini endapo tarehe yako ya kuzaliwa itaangukia katikati ya tarehe 22 mwezi wa 4 hadi tarehe 21 mwezi wa 5, tunasema wewe ni mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Aliyezaliwa kuanzia tarehe 22 mwezi wa 5 hadi tarehe 20 mwezi wa 6 ana nyota ya mapacha, huku aliyezaliwa kati ya tarehe 21 mwezi wa 6 hadi tarehe 22 mwezi wa 7 anatokea kuwa na nyota ya kaa. Aliyezaliwa kati ya tarehe 21 mwezi wa 7 hadi 22 mwezi wa 8 ana nyota ya simba. Wakati aliyezaliwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 8 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 amebeba nyota ya mashuke. Ukizaliwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 9 hadi tarehe 22 mwezi wa 10, basi inamaanisha wewe una nyota ya mizani. Lakini pia ukizaliwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 10 hadi tarehe 21 mwezi wa 11, unasemekana kuwa na nyota ya nge. Endapo tarehe yako ya kuzaliwa inaangukia kati ya tarehe 23 mwezi wa 11 hadi tarehe 21 mwezi wa 12, basi wewe umebarikiwa na nyota ya mshale. Lakini endapo tarehe yako ya kuzaliwa itaangukia kati ya tarehe 22 mwezi wa 12 hadi tarehe 21 mwezi wa kwanza, inamaanisha wewe una nyota ya mbuzi. Iwapo tarehe yako ya kuzaliwa itaangukia kati ya tarehe 22 mwezi wa kwanza hadi tarehe 19 mwezi wa pili, inamaanisha wewe una nyota ya ndoo. Lakini endapo tarehe yako ya kuzaliwa ni kati ya tarehe 20 mwezi wa pili hadi tarehe 20 mwezi wa tatu, basi ni dhahiri shahiri kwamba umebarikiwa na nyota ya samaki. Japokuwa njia hii ndiyo rahisi kabisa ya kujua nyota yako, lakini pia huwezi kuiamini 100% hadi utakapohakikisha. Kwa mfano, nitumie mfumo huu wa tarehe ya kuzaliwa na kujua kwamba nyota yangu ni kaa. Itabidi nitafute njia nyingine ya kujua nyota yangu pasipo kutumia tarehe yangu ya kuzaliwa. Jina langu naitwa Nixon Baraza. Endapo utakuwa na maswali, maoni au mapendekezo, usiogope kunipigia simu au kuniandikia katika comment section. Kwa heri.